Madhumuni ya warsha hii ni kuwezesha sekta yetu ya uvuvi kuandaa daftari la viashiria hatarishi ikiwa ni utekelezaji wa sheria ya fedha za umma ya mwaka 2001 ambayo ilifanyiwa marekebisho mwaka 2010 sura ya 348. Ni muhimu kutambua kuwa usimamizi wa viashiria hatarishi kwenye taasisi zetu za umma ni takwa la kisheria, ambapo chimbuko lake la marekebisho katika sura hiyo ya 348 ya sheria ya fedha za umma ya mwaka 2001 ambayo ilifanyiwa kama nilivyosema mabadiliko ya mwaka 2010. Marekebisho haya ndiyo yaliyoiwezesha serikali kuanzisha idara ya mkaguzi wa ndani mkuu wa serikali, ambapo moja ya majukumu yake ni kusimamia mifumo ya udhibiti wa viashiria hatarishi vya malengo katika taasisi za umma. Lengo la kuandaa daftari hii, ndugu washiriki, ni kuiwezesha sekta yetu pamoja na wadau wake wanaotekeleza sera, mipango, mikakati na programu mbalimbali za kisekta kuweza kufikia malengo yaliyokusudiwa kwa viwango vikubwa, kwa sababu viashiria hatarishi vitakuwa vimewekwa mikakati ya kudhibitiwa kabla ya kutokea na kukwamisha juhudi za wizara.
Kwenye wizara yetu tumejenga mipango na mikakati yetu ya kuitekeleza katika muda wa mwaka mmoja na ile muda wa miaka 5. Kwa maana hiyo basi, hivi viashiria hatarishi ni vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinaweza vikawa mkwamo au visababishi vya mkwamo wa malengo yetu tuliyojiwekea. Hivyo basi, baada ya mafunzo haya na uandaaji wa daftari hili, tutapitia na kuona sasa ni vitu gani ambavyo kama visipodhibitiwa kwa mapema vitasababisha au kupelekea malengo yetu tuliyojiwekea tusiyafikie.
Madhumuni ya warsha hii ni kwa ajili ya kuandaa daftari la viashiria hatarishi ambavyo vitakavyoonekana ni vikwazo katika kuikwaza wizara yetu katika kufikia malengo ambayo tumejiwekea katika mikakati yetu kwa maana SP pamoja na MTF zetu. Naamini kwa kupitia ofisi ya Wizara ya Fedha, idara ya mkaguzi mkuu wa ndani ambao ndio wawezeshaji wetu, watatuwezesha kutupitisha kujua undani ni nini kinachotakiwa tukifanye.